Kwanza niwashukuru wana Mwanza kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu ya jana ilifana, na nitoe tu salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli atuheshimisha, kutupatia milioni 60. Tunamshukuru sana kwa niaba ya wana Mwanza wote na kwa niaba ya bodi ya Pamba na mwenyekiti wa bodi ya Pamba pamoja na mwenyekiti wa timu, tunamshukuru na kwa kweli tunampongeza na tumeona jinsi anavyopenda michezo na jinsi ambavyo aliwapatia Simba na Yanga na sisi ametupatia, kwa kweli tunamshukuru. Tukirudi kwenye upande wa timu, Pamba ni timu iliyopanda daraja takriban miezi mitatu minne iliyopita. Kuipata timu bora kabisa bora kabisa kwa kipindi kifupi ni kazi moja ngumu sana. Kama nilivyosema jana kwamba mpira ni kama mtoto mdogo, hawezi kuzaliwa leo akatembea leo akakimbia leo akaenda shule kesho. Tunachukua muda. Kwa hiyo niwaahidi tu wana Mwanza kwamba tutakwenda taratibu, tutaitengeneza timu taratibu. Tunajua tuna uzoefu na tunatambua kwamba Premier League sio championship. Tulikuwa kwenye ligi daraja la kwanza, tulikuwa na timu bora, lakini tunajua kwamba tunakwenda sasa kwenye Premier League tutakuwa na timu bora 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 zaidi ili tuweze kucompete na kubaki katika daraja au kuwa katika nafasi nne za mwanzo au la kuwa katika nafasi ya pili. Lakini kimsingi tutasimama, tutatengeneza timu vizuri.
Unaridhishwa na kile ambacho unaona kwamba kilifanyika hasa kupitia tuzo zilizotolewa na viongozi?
Kama mimi nilichosema tangu mwanzo ni kwamba I'm serving my region. Mimi ni Msukuma wa Mwanza, ni mkazi wa Mwanza, nimeipambania Pamba kwa mapenzi yangu. Atakaye nishukuru anishukuru, asiyenitaka kunishukuru asinishukuru, lakini mimi najipongeza mwenyewe na ninasema tumefanya kazi kubwa sana kuifikisha Pamba ilipo hapa. Narudia tena, tumehangaika kuanzia timu ikiwa daraja la tatu, ikiwa daraja la pili, ikiwa daraja la pili, ikaenda nani daraja la kwanza. Hii timu wanayoiona hii ilishawahi kuteremka daraja, lakini tukafanya tunavyoweza tukairudisha katika mstari. Kwa maana hiyo, mtu ambaye anatambua niliyoyafanya mimi atatambua, mtu asiyetambua hatatambua. Lakini kimoja tu nisisitize tena, narudia, na hata jana nimeongea, tunahitaji sana umoja ndani ya Pamba. Wale wenye nia ya kudhani kwamba Pamba inaweza ikaendeshwa kwa maneno na kwa hisia, sidhani kama tunaweza tukafika. Lakini mimi naamini kwamba tutaendelea kuwa kiongozi wa Pamba, either kuwa mwenyekiti, hata kuwa sio mjumbe wa bodi, kuwa mshabiki tu nikiwa nje, nitaendelea kuisupport Pamba mpaka dakika ya mwisho. Tulipambana nayo miaka 8 na tunakwenda na hatutapoa. Tumeona Mheshimiwa Rais ameanza kutuonyesha mapenzi yake, na sisi tunatakiwa kurudisha heshima ile ili tuonekane tuko serious na tunaendesha mpira bila matatizo, bila majungu, bila fitina. Na hilo ndio kubwa. Na Pamba tukishikamana tutafika mbali. Na nyinyi waandishi wa habari mna nafasi nzuri tu ya kuhakikisha mnauelimisha umma kwamba Pamba tukoje. Pamba hatuna matatizo kabisa. Sisi tumejiandaa na tuko vizuri chini ya mwenyekiti wa bodi ya Pamba Mheshimiwa Meya na mwenyekiti wa Pamba team Mheshimiwa Kotecha. Sisi hatuna matatizo yoyote.
Matarajio yetu sisi ambao tumepita pale muda mrefu kwamba tunaenda kujifunza sasa, lakini kujifunza kwenyewe tupate matokeo. Tupate matokeo yatakayotuweza, yatakayotufanyisha tubaki kwenye ligi. Alafu baada ya hapo mipango mingine itaendelea vizuri.
Unaridhishwa na namna ambavyo veterans walienziwa? Kuna watu ambao walishika timu katika kipindi cha miaka misimu miwili mitatu nyuma. Unaridhishwa na namna ambavyo walienziwa kwa siku ya jana kwenye ile tamasha?
Naridhika kabisa. Huu ni mfano hata kwa timu kubwa zile ambao wale wakubwa. Kwa sababu wale wakubwa mambo haya yapo. Jana sisi veterani tumeitwa pale, tukabidhiwa bima ya afya na nini. Tafsiri yake ni kwamba tulipokuwa tunaipambania Pamba kipindi kile sio kama kipindi hiki.
Kila unavyokwenda mambo yanaendelea kuwa yanabadilika kila siku. Kwa hiyo wameonyesha uungwana kwamba kuna watu tunawatambua wametoa jasho lao hapa, tunawathamini kwa kiwango hiki, wacha tuendelee kuwa nao. Kwa hiyo hicho saluti.
Mimi naitwa Faustin Kimingwa, ni mwenyekiti Pamba Veteran Stars.
Jana tumeona tukio kubwa la Pamba Day, ulikuwepo bila shaka uwanjani, pengine namna ambavyo tamasha lilikuwa mpaka likamalizika, nini ambacho unaweza ukazungumza?
Nimehudhuria katika tamasha mapema sana, nilikuwa uwanjani. Kiujumla tamasha lilipendeza na limeandaliwa vizuri kwa kweli. Sio sehemu yoyote, sifia tu ni kwamba kwa timu mpya kama Pamba kufanya mambo makubwa kama yale, imekwenda kufanya na matamasha ya Yanga na Simba, kwa kweli tamasha ilikuwa nzuri, ilipendeza sana.